Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kenya yasema itatumia mazungumzo kusuluhisha mzozo wake wa kidiplomasia na Somalia. Wajumbe waidhinisha ushindi wa rais mteule wa Marekani Joe Biden. Na afisa wa ngazi ya juu katika chama kinachotawala Afrika Kusini ANC atakiwa kujiuzulu kutokana na madai ya ufisadi. Naam, ni matumaini yetu kwamba umekuwa na siku tulivu. Karibu kwa nusu saa ya habari na makala maalum kutoka Sauti ya Amerika VOA. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Serikali ya Kenya imesema kwamba itaunda kamati maalum kutatua mzozo wa kidiplomasia kati yake na Somalia baada ya Somalia kutangaza kwamba uhusiano baina ya nchi hizo mbili umesitishwa. Msemaji wa serikali ya Kenya Cyrus Oguna ameambia waandishi wa habari kwamba Kenya haitachukua hatua kama ilizochukua Somalia na badala yake inasisitiza kufanyika mazungumzo. Oguna amesema kwamba Kenya haitawafukuza wanadiplomasia wa Somalia kama ilivyofanya serikali ya Somalia kwa sababu hiyo itakuwa sawa na kulipiza kisasi. Oguna amesema kwamba Kenya imekuwa nchi yenye ukarimu mkubwa sana kiasi cha kuwapa makao wakimbizi kutoka Somalia wanaoishi katika mojawapo ya kambi kubwa sana ya wakimbizi duniani ya Dadaab na Hagadera, na kwamba juhudi zote zitachukuliwa kurudisha uhusiano mwema kati ya nchi hizo mbili. Kenya inataka muungano wa IGAD na COMESA kuingilia kati na kusuluhisha mgogoro huo wa kidiplomasia.
All of us are aware that Kenya and Somalia have got a lot of similarity and a lot of
Sote tunajua kwamba Kenya na Somalia wana mambo mengi yanayofanana na masuala mengi yanayotuleta pamoja.
factors that bring us close together.
Tuna historia inayotuunganisha, tuna ushirikiano wa kiuchumi na hata wa kijamii.
We have got historical background that link us together.
Unajua pia kwamba tuna wanajeshi wetu wa KDF wanaolinda usalama Somalia.
We got economic ties that also link us together, even socially.
Kwa hivyo kuna mambo mengi sana yanayotuhusu ndani ya Somalia.
And you're also aware that we have got KDF that is in Somalia currently, helping with
Kuna pia suala la kidiplomasia na uhusiano wa kimataifa ambalo linahitaji ushirikiano wa dhati. Nifanyie mema ili nami nikufanyie mema.
the search for peace in that country. And
Serikali ya Somalia ilitangaza kuvunja uhusiano wake wa kidiplomasia na Kenya jana Jumatatu na kuamrisha wanadiplomasia wake wote walio Nairobi kurudi Mogadishu, huku wanadiplomasia wa Kenya walio Somalia wakitakiwa kuondoka ndani ya Somalia katika siku 7 kuanzia leo. Tangazo hilo lilitolewa na waziri wa habari wa Somalia Osman Abubakar Debe kupitia televisheni ya taifa.
Waxa ay go'aansatay inay xidhiidhka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya.
Somalia imeamua kuvunja uhusiano wake na Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay waddanka ku soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka 7 maalmood ka bilaabanaysaa caawa tahay 15-ka Disembar.
Serikali imeondoa wanadiplomasia wake wote kutoka Nairobi na kuamrisha wanadiplomasia wa Kenya walio Mogadishu kuondoka ndani ya siku 7 kuanzia Disemba 15. Serikali ya Somalia imefanya uamuzi huo kutokana na kuingiliwa kisiasa na Kenya pamoja na hatua za kila mara za Kenya kuingilia uhuru wa Somalia.
Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Hatua hiyo inajiri saa chache baada ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kufanya mkutano na rais wa Somaliland Muse Bihi. Somaliland ilijitenga kutoka kwa Somalia mwaka 1991 na kujitangazia uhuru, japo uhuru huo haujatambuliwa na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika AU wala nchi yoyote ile. Serikali ya Somalia inasisitiza kwamba Somaliland ni sehemu ya Somalia. Tukisalia huko huko Kenya ni kwamba Kenya imeagiza dozi milioni 24 za chanjo dhidi ya virusi vya korona, jumla ya dola milioni 89, karibu shilingi bilioni 10 zitatumika kugharamia chanjo hiyo. Wizara ya Afya Kenya imewasilisha maombi kwa ushirikiano wa kimataifa kuhusu chanjo Gavi kutaka kupewa chanjo hiyo. Kiasi cha chanjo ambayo imeagizwa kinatosha kutoa kinga dhidi ya virusi vya korona kwa asilimia 20 ya watu nchini Kenya. Kulingana na Benki ya Dunia, Kenya ina jumla ya watu milioni 52. Haijabainika Kenya imeagiza chanjo kutoka kwa kampuni gani. Kulingana na Gavi, dozi moja ya chanjo dhidi ya virusi vya korona itagharimu dola 3. Maafisa wa afya walio katika mstari wa mbele kupambana na janga la korona, watu wazee na watu walio na matatizo mbalimbali ya kiafya ndio watakaokuwa wa kwanza kupewa chanjo hiyo. Rais mteule Joe Biden amewaambia Wamarekani kwamba demokrasia imeshinda baada ya wajumbe kote nchini kupiga kura Jumatatu kuthibitisha ushindi wake katika uchaguzi mkuu wa mwezi uliopita. Katika hotuba yake kutoka nyumbani kwake Wilmington, Delaware, Biden amesema kwamba misingi ya kutawala nchi ilisukumwa, kujaribiwa na kutishiwa.
lakini haikuvunjika. Amesema kwamba analenga kuongoza Wamarekani kuondoka katika kipindi cha kampeni na Rais Donald Trump kukataa kukubali kushindwa. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Katika mapambano haya ya hatma ya Marekani, demokrasia imeshinda. Rais mteule Joe Biden alisema Jumatatu usiku, muda mfupi baada ya kura iliyopigwa na wajumbe wa baraza la uchaguzi na kuthibitisha urais wake. Wakati akiwasihi wa Marekani kwamba hivi sasa ni wakati wa kuungana na kujiponya, Biden kwa mara ya kwanza amekuwa muwazi kushutumu majaribio ya Rais Donald Trump na washirika wake kutaka kubadili matokeo na kusema ni mashambulizi ambayo hayajawahi kutokea kwa demokrasia yetu.
It's a position so extreme, we've never seen it before. A position that refused to respect the will of the people, refused to respect the rule of law, and refused to honor our Constitution.
Ni msimamo mkali ambao hatujawahi kuona hapo kabla, msimamo ambao umekataa kuheshimu utawala wa sheria na umekataa kuheshimu katiba yetu.
Wajumbe Jumatatu walimpa Biden kura 306 dhidi ya rais aliyopo madarakani Trump aliyepata kura 232 na kwa urahisi amevuka idadi ya kura 270 za wajumbe ambazo zilihitajika kushinda uchaguzi. Makamu rais wa zamani akiongea kutoka katika ukumbi mmoja wa sinema mjini Wilmington aliwataka Wamarekani kufanya kazi pamoja.
Remains intact. And now it's time to turn the page. Now it's time to turn the page throughout our history.
Na sasa ni wakati wa kufungua ukurasa mwingine kama tulivyofanya wakati wa historia yetu, kuungana na kujiponya.
To unite, to heal. As I said in this campaign, I will be president for all Americans.
Kama nilivyosema katika kampeni hii, mimi nitakuwa rais wa Marekani wote.
Democracy prevails.
Ninafanya kazi kwa bidii kwa wale ambao hamkunipigia kura kama nitakavyofanya kwa wale ambao wamenipigia kura.
We, the people, vote. Faith in our institutions held. The integrity of our elections remains intact.
Kuna ishara ndogo kwamba bado wabunge wengi wa chama cha Trump wameupokea vizuri ujumbe huo. Wa Republican wengi katika bunge bado hawajatambua ushindi wa Biden. Hata hivyo, Jumatatu Senator John Thune ambaye ni seneta namba 2 katika Republican alisema wakati wa kusonga mbele umefika na kwamba mara Biden akivuka idadi ya kura 270 za wajumbe zinazohitajika atakuwa rais mteule, shirika la habari la Reuters liliripoti. Trump amekataa kukubali kushindwa akidai bila ushahidi kwamba uchaguzi ulikuwa na wizi na kwamba Biden atakuwa si rais halali. Rais mteule aliashiria azma ya kusonga mbele akilenga janga badala ya kuangalia nyuma kwenye uchaguzi uliokuwa na mabishano makali, akisema kuna kazi ya haraka mbele yetu sote kuhakikisha kuwa tunalidhibiti janga hili na kuona kuwa taifa linapata chanjo dhidi ya virusi, kutoa haraka msaada wa kiuchumi ambao unahitajika sana na Wamarekani wengi ambao hivi leo wana maumivu, na halafu kujenga uchumi wetu urejee kuwa mzuri kuliko ulivyowahi kuwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Idadi ya watu ambao wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona hapa Marekani imefikia zaidi ya 300,000 Jumatatu, katika siku ambayo chanjo dhidi ya virusi hivyo ilianza kutolewa. Idadi ya watu ambao wamekufa kutokana na korona Marekani ni mara 5 zaidi ya idadi ya Wamarekani waliokufa katika vita vya Vietnam na zaidi ya 100 ya idadi ya watu waliokufa katika shambulizi la kigaidi la Septemba 11 mwaka 2001 dhidi ya jengo la kibiashara World Trade Center. Kulingana na hesabu ya chuo kikuu cha Johns Hopkins, zaidi ya watu milioni 16 wamethibitisha kuambukizwa virusi vya korona nchini Marekani yenye jumla ya watu milioni 300. Wahudumu wa afya walikuwa kwanza kuanza kupewa chanjo dhidi ya korona jana Jumatatu. Chanjo inayotolewa Marekani imetengenezwa na kampuni ya Pfizer BioNTech. Karibu dozi milioni 3 zimesambazwa kote Marekani katika zoezi kubwa zaidi la kutoa chanjo kuwahi kufanyika Marekani. Maafisa wa afya wanasema kwamba watu milioni 20 wanaweza kupata chanjo hiyo kabla ya mwezi huu kumalizika, iwapo chanjo ya pili iliyotengenezwa na kampuni ya Moderna itaidhinishwa katika siku chache zijazo. Maafisa wa afya wanasema kwamba dozi ya kwanza ya chanjo haitasaidia sana kudhibiti maambukizi.
Afrika Kusini imetangaza masharti mapya kujaribu kudhibiti wimbi la pili la maambukizo ya ugonjwa wa COVID-19. Rais Cyril Ramaphosa amesema ongezeko kubwa la maambukizo mapya yanatia wasiwasi alipokuwa anatangaza mipango ya kufunga baadhi ya maeneo ya ufukwe wa pwani na kupunguza idadi ya watu wanaokusanyika pamoja wakikaribia siku kuu za mwisho wa mwaka. Vijana wa taifa hilo wanalaumiwa kwa kuzuka wimbi la pili la maambukizo kwa kusanyika kwa wingi pamoja na kufanya sherehe za unywaji ulevi.
Rais Ramaphosa amesema karibu vijana 1,000 wamepimwa na kupatikana na virusi vya korona siku moja tu baada ya sherehe kwenye ufuko wa bahari. Amri ya kutotoka nje kuanzia saa 5 usiku hadi saa 10 alfajiri itatumika na hakuna ruksa ya zaidi ya watu 100 kukusanyika kwa pamoja. Ripoti mpya ya shirika la hisani la Oxfam inaeleza kwamba janga la virusi vya korona na hatua za kulidhibiti janga hilo zitasababisha idadi ya umaskini kuongezeka sana katika takriban mataifa yote duniani katika hali ambayo haijawahi kuonekana katika miongo kadhaa iliyopita. Katika ripoti yake iliyochapishwa hii leo, Oxfam, shirika la Uingereza, inaeleza kwamba mamilioni na mamilioni ya watu wamepoteza ajira zao na mapato na karibu watu bilioni 2.7 hawajapata msaada wowote kutoka serikali ili kukabiliana na matatizo makubwa ya kiuchumi yanayotokana na janga la korona. Utafiti umechunguza hali ya kijamii na namna watu wanavyopokea fedha katika mataifa 126 ya mapato ya wastani na maskini na kugundua kwamba mataifa 8 kati ya 10 hayakutoa msaada wa aina yoyote wa fedha kwa hata nusu ya raia wake. Wafanyakazi wanawake katika mataifa ya mapato ya chini na ya wastani ndio wameathirika zaidi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itajenga kaburi la makumbusho la baba wa uhuru Patrice Lumumba. Akihutubia taifa hapo jana, Rais Felix Tshisekedi amesema kwamba Ubelgiji itarudisha mabaki ya mwili ya waziri mkuu huyo wa zamani, lakini hakutoa maelezo zaidi. Kaburi, anasema, litajengwa kabla ya taifa hilo kuadhimisha miaka 61 ya uhuru hapo Juni mwaka 2021. Rais Tshisekedi anasema kando ya sherehe za uhuru, taifa litatoa heshima na shukrani zake kwa Lumumba, mojawapo kati ya mashujaa wa taifa hilo waliojitoa mhanga. Patrice Lumumba aliuliwa kwa kikosi rasmi cha mauaji hapo Januari 1961 na mwili wake haujapatikana, haujulikani mahala ulipo, lakini jino lake moja linaaminika limehifadhiwa mjini Brussels na mmoja kati ya watu wa kikosi hicho cha mauaji. Mahakama moja mjini Brussels iliamua mwezi Septemba kwamba jino hilo ni lazima lirudishwe kwa binti yake Juliana Lumumba, kulingana na ukurasa wa mtandao wa The Brussels Times. Na waendesha mashtaka wa mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC wamekataa wito uliotolewa na wakazi wa China wa kabila la Uyghur wa kutaka kuichunguza China kwa tuhuma za kusababisha mauaji ya kimbari na uhalifu dhidi ya binadamu. Hilo likiwa ni pigo kubwa kwa Waislamu walio wachache wa jimbo la Xinjiang huko China. Wa Uyghur waliwasilisha hati kubwa yenye ushahidi kwa mahakama hiyo mwezi Julai, wakituhumu China kwa kuwafunga zaidi ya Uyghur milioni 1, wengi wao Waislamu walio wachache nchini humo, ndani ya kambi za kuwasomesha upya na kulazimisha wanawake wazuiliwe kushika ujauzito. Lakini ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu Fatou Bensouda alisema Jumatatu kwamba hawawezi kuchukua hatua yoyote kwa sababu vitendo vinadaiwa vimefanyika ndani ya ardhi ya China ambayo haikutia saini mkataba wa Rome ulioanzisha mahakama ya ICC.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Abdu Shakur Abud. Hii ni Duniani Leo. Mmoja wa maafisa wa ngazi ya juu katika chama kinachotawala nchini Afrika Kusini ANC ametakiwa kujiuzulu kwa ajili ya uchunguzi kuhusu sakata la ufisadi la mamilioni ya dola. Katibu mkuu wa chama cha ANC Ace Magashule anasisitiza kwamba hakufanya kosa lolote katika kutoa zabuni ya serikali ya dola milioni 16 mwaka 2014 kwa kampuni ya kibinafsi. Zabuni hiyo ilikuwa ya kutoa mabaki ya silika katika nyumba za gharama nafuu katika mkoa wa Free State. Tume ya maadili ya chama cha ANC katika ripoti yake kwa uongozi wa juu wa chama Conrad imesema kwamba sheria za chama zinahitaji kwamba wanachama ama mwanachama yeyote anayekabiliwa na mashtaka au kashfa anastahili kujiuzulu hadi pale uchunguzi au kesi mahakamani dhidi yake itakapomalizika. Kamati ya juu ya chama hicho itatoa uamuzi wa mwisho kuhusu ripoti hiyo. Magashule ni afisa wa juu zaidi wa chama cha ANC kufunguliwa mashtaka ya ufisadi tangu Rais Ramaphosa alipoingia madarakani mwaka 2018. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi. Tutakaporejea tutakuwa na sehemu ya pili. Hii ni Sauti ya Amerika.
We Make a difference. When we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Hii ni Kwa Undani. Tunazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
Hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC, Marekani. Karibu katika sehemu ya pili. Mimi ni Kenneth Bwire. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameendelea kukutana na jumuiya mbalimbali katika sekta za fedha na biashara kwa lengo la kueleza azima yake ya kuimarisha uchumi wa Zanzibar. Mikutano hiyo pia ni hatua ya mwanzo katika utekelezaji wa mkakati wake wa kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara visiwani Zanzibar. Mwandishi wetu Idi Uwesu na taarifa zaidi.
Katika hotuba zake mbalimbali, Rais Mwinyi alieleza uelekeo wa serikali yake katika kuwaletea Wazanzibari maendeleo. Moja ya mikakati yake inahusu sekta binafsi, wakiwemo wafanyabiashara pamoja na sekta ndogo za fedha. Zipo changamoto ambazo amekuwa akizieleza hasa zinazokabili sekta binafsi, zikiwemo za uwekezaji na biashara. Katika vipindi tofauti, Rais Mwinyi amekuwa akikutana na taasisi na kampuni mbalimbali zinazoendesha shughuli zake visiwani humu, ikiwemo bodi ya wafanyabiashara, kwa lengo la kuzungumza nao na kusikiliza yale yanayowakabili kama changamoto.
Yale ambayo hayana ufumbuzi wa kutoka kwenu tutatafuta upande wetu, lakini kwa ujumla tuchukulie hii ni mwanzo wa dialogue ya mara kwa mara kati ya serikali na sekta binafsi ya kumaliza changamoto zinazotukabili.
Zanzibar imeshusha kiwango cha kodi ikiwa ni moja ya njia za kukuza uwekezaji na biashara. Rais Mwinyi amewataka wafanyabiashara nao kuzingatia wajibu wao wa kulipa kodi stahiki na kwa wakati ili kuiwezesha serikali kutekeleza mipango yake ikiwemo kuboresha zaidi mazingira ya uwekezaji.
Baadhi ya kodi hapa zimeshushwa by 50% ukilinganishwa na bara. Baadhi limeshushwa by 60% ukilinganishwa na bara. Sasa basi ile 40% inayobaki, nyinyi muwe sehemu ya kuwataka peers wenu walipe.
Ili kuwezesha uwekezaji, mitaji ni jambo la msingi. Kwa kutambua uwepo wa fedha nyingi nje ya Zanzibar, Rais Mwinyi ametoa rai kwa wale wote wenye fedha nje kwenda Zanzibar na kuwekeza na kuwaahidi kuwa hawatahojiwa wala kubughudhiwa.
Wenye fedha nje ya nchi kuzileta fedha hizo nyumbani ili tuweze kuijenga nchi yetu. Ahadi yangu kwao ni kwamba hawatohujiwa wala kubughudhiwa kwa aina yoyote. Tunataka kuijenga nchi yetu, na nchi hujengwa na wananchi wenyewe.
Uchumi wa bluu ama uchumi unaotokana na bahari ndio hasa aina ya uchumi unaotaka kujengwa na serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar. Ushiriki wa sekta binafsi hapa, kwa mujibu wa Rais Dr. Hussein Mwinyi, ni kwa sehemu kubwa, kwani unajumuisha uwekezaji katika uvuvi, viwanda vya samaki, utalii wa fukwe na uchimbaji wa mafuta na gesi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kundi la wapiganaji la Kiislamu la Boko Haram limedai kuhusika na utekaji nyara wa mamia ya wanafunzi kutoka shuleni kaskazini magharibi mwa Nigeria. Iwapo madai hayo ni ya kweli, basi ni ishara ya kwamba kundi hilo la wapiganaji limeimarisha tena uwepo wake katika eneo hilo. Video inayodaiwa kutolewa na kundi hilo la Boko Haram inaonyesha mtu anayedai kuwa kiongozi wake Abubakar Shekau akisema kwamba shambulizi hilo ni la kupinga elimu ya magharibi inayotolewa nchini humo. Kati ya wanafunzi waliotekwa nyara wana umri wa miaka 10. Gavana wa jimbo la Katsina amesema kwamba jumla ya wavulana 333 hawajulikani walipo hadi sasa, akiongezea kwamba juhudi zinaendelea kuwaokoa. Shambulizi hilo lilitokea katika jimbo analotoka Rais Muhammadu Buhari ambalo linaongeza shinikizo dhidi ya serikali kuhusu ukosefu wa usalama katika sehemu hiyo ya Nigeria. Mamia ya watu wameuawa katika mashambulizi nchini Nigeria mwaka huu ambayo viongozi wanasema yanatekelezwa na makundi ya uhalifu. Haijabainika iwapo makundi hayo ya uhalifu yana uhusiano wowote na kundi la Boko Haram, lakini kundi la Ansaru lenye uhusiano na Al-Qaeda linajulikana kuwa katika eneo hilo. Wataalamu wa sheria wanasema kwamba mamlaka nchini Zimbabwe ilikiuka katiba wakati walipohamisha watu na familia kutoka kwenye makazi yasiyo rasmi huku kukiwa na janga la korona, hali mbaya ya uchumi na kuanza kwa msimu wa mvua. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Columbus Mavunga kutoka Harare.
Big Boy Mabande mwenye umri wa miaka 52 na familia yake ni miongoni mwa mamia ya familia kutoka kwenye maeneo yasiyo rasmi ambayo hivi sasa hawana makazi katika mji mkuu wa Zimbabwe. Maafisa wa manispaa ya Harare walivunja nyumba zao wakisema kuwa ardhi hiyo ilitengwa kwa ajili ya shule na siyo makazi binafsi. Baba huyu mwenye watoto watano anajaribu kujenga tena kile ambacho kimevunjwa ili mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 16 aweze kuhamia na kuendelea na masomo yake katika shule iliyo karibu na hapo.
Chakandirwadza nokuda kwekuti ipapa takutokumbirawo kwekugara apa ndakuzouya kunoku takuda kungovakira kuti mwana wechikoro kunge kwatiri kwachona takaenda mwana wechikoro kunge kwatiri kwachona takaenda kuorphanage ndokwatakangowanawo.
Uharibifu umeniumiza mno. Tuliomba sehemu ya kujihifadhi kutoka kwa jamaa. Hivi sasa najenga tena hiki chumba ili mtoto wangu wa kiume ambaye anafanya mitihani yake hivi karibuni aweze kukaa hapa, kwa vile huko tunakoishi hivi sasa ni mbali sana na hapa.
Shirika lisilo la kiserikali la Human Rights Watch linasema kuwa uvunjaji uliofanywa na manispaa ya Harare usingefanyika katikati ya janga hili la korona na kabla ya msimu wa mvua.
In any event, each and every time.
Katika tukio lolote, uvunjaji kama huu, serikali na mamlaka za kieneo zina wajibu wa kuhakikisha kwamba watu hawaachwi nje. Lakini watu ni vyema wawe na sehemu mbadala ambako wataishi zenye maji ya bomba, huduma za msingi, ambako kuna umeme.
Kiasi cha familia 200 zimeathiriwa na kundi la kutetea haki za binadamu limeiomba mahakama kuu kusukuma mji kuhakikisha kuwa familia zina makazi yanayostahili kukaa. Meya wa mji wa Harare anasema anasikitika tukio limetokea wakati alipokuwa gerezani kwa shutuma za rushwa. Ameapa kuchukua hatua hivi sasa kwa vile yuko nje kwa dhamana.
We are going to look into how court
Tutaangalia jinsi maamuzi ya mahakama yanavyoimarishwa na naibu mkuu wa polisi na wizara nyingine za serikali ambapo wamesababisha mzozo wa kibinadamu, lakini tunahitaji kuwasaidia watu hawa, kuwapatia chakula, mahema ili kuwa na makazi.
Lakini kwa sasa haionekani kama itatokea haraka sana, na familia ambazo zimeathiriwa zinahofia kuwa mali zao zitaharibika katika kipindi hiki cha msimu wa mvua ambacho kinamalizika mwezi Machi na April mwaka ujao. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Kenya imekuwa na idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona kuliko ambavyo madaktari walikuwa wamekadiria hapo awali. Haya ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya kitibabu ya kitabibu ya Kenya na Wellcome Trust. Utafiti huo uliangazia zaidi uchunguzi wa kinga ya mwili kutoka kwa wachangiaji wa damu zaidi ya 3,000 kati ya mwezi Aprili na Juni mwaka huu 2020.
Wanasayansi kutoka taasisi ya KEMRI ya Kenya wanafanya kazi kugundua ukweli wa maambukizi ya COVID-19. Ripoti iliyotolewa na taasisi hiyo inasema watu wengi wanaweza kuwa wameambukizwa virusi vya korona. KEMRI imefanya utafiti kupitia damu zilizochangwa na watu kutoka kaunti 9 za nchi hiyo, eneo kubwa lakini haikuwa kitaifa. Wanasayansi waligundua virusi katika kinga ya mwili vikionyesha kuwa watu wanaweza kuwa waliambukizwa hata kama hawakuripoti kwamba waliugua. Isabella Ochola Oyier anaongoza kitengo cha utafiti kutoka KEMRI ambacho kinasaidia na Wellcome Trust.
On the surface of the virus, we have this Protein called the spike protein.
Katika uso wa kirusi kuna protini inayojulikana kama spike protein.
And so we were able to develop this in the lab so that we could then go out and screen blood samples from individuals in the population to determine how many individuals in the population have what we call an antibody response to this protein, the spike protein.
Kwa hiyo tuliweza kukuza hii katika maabara ili twende nje kufanya vipimo vya damu kutoka kwa watu kugundua ni jinsi gani watu wengi wanakinga mwili katika protini hii spike protein.
Viwango vya chini vya maambukizi rasmi vya Kenya vinaweza kuwa chini ya hatua kali za kuzuia na ukweli kwamba hakukuwa na vipimo vya kutosha vya PCR kwa ajili ya kupima watu wengi. Pia katika idadi ya vijana inaweza kumaanisha kuwa watu walikuwa na uwezekano mkubwa wa kuonyesha dalili au kuwa na maambukizi dhaifu. Kwa mujibu wa Ochola Oyier, kuenea kwa kasi lakini watu wachache kulazwa hospitali kulikuwa chini ya idadi kubwa ya watu wasio na dalili ambao walikuwa wakipata na kueneza virusi.
What we've been able to understand from the data we've been receiving from COVID-19 testing,
Kitu ambacho tumeelewa kutokana na data tulizopata katika vipimo vya COVID-19, kwa sababu tunasaidia kaunti 6 nchini Kenya, ilikuwa ni idadi kubwa kwa watu waliogundulika mapema katika janga hili, ikimaanisha kwamba walikuwa na virusi lakini hawakuonyesha dalili za kukohoa au kupiga chafya au dalili za kawaida tunazozijua.
in Kenya, that a large proportion of the individuals early on in the pandemic were asymptomatic, which means they have virus but don't show any clinical signs such as coughing or sneezing or the standard signs that we know of. That means they're roaming around in the population with virus, but not being sick, and they're not aware that they have the virus. So that obviously you're able to some extent, if you measure the blood sample, you can also pick that up, that they may have been, there are two ways.
Hii inamaanisha kwamba wanatembea katika makundi ya watu na virusi, lakini hawaugui na hawajui wana virusi hivyo.
You may have been asymptomatic and have generated an antibody to that.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba unaweza kwa kiwango fulani, ukipima sampuli ya damu, kuangalia njia mbili, kuwa na dalili na umezalisha kinga mwili, au unaweza tu kuwa umekaribiana na mtu ambaye alikuwa na virusi lakini hakuwa na dalili na bado anayo kinga.
You may have been symptomatic, or you may simply have been exposed to somebody who was asymptomatic or symptomatic and still have generated an immune response to being exposed to the virus.
Kenya iliripoti kesi ya kwanza ya COVID-19 mwezi Machi na mwishoni mwa Julai ilirekodi kesi 20,636 na vifo 341. Hii inaonyesha ongezeko dogo la kesi za COVID-19 ikilinganishwa na Ulaya na Marekani. Ahmed Kalebi ni mkurugenzi mkuu na mshauri katika maabara binafsi ya utafiti ya Lancet Kenya. Anasema tafiti nyingine zinaonyesha kuwa takwimu za KEMRI zinaweza kuwa za kiconservative zaidi.
The antibody test looks at those people who have been infected in the past 2 weeks or more.
Kipimo cha kinga ya mwili kinaangalia watu walioathiriwa katika kipindi cha wiki 2 au zaidi.
So we can extrapolate to say that the infection rate or the number of people who have been infected in Kenyan society is actually much higher as at April to June.
Kinaweza kikatoa matokeo tofauti kwa sababu sio kila mmoja anayeathiriwa anatengeneza kinga ya mwili. Kwa hiyo tunaweza kukuza kusema kwamba kiwango cha maambukizi au idadi ya watu walioambukizwa Kenya ni kubwa zaidi kama ilivyokuwa Aprili hadi Juni.
Subsequent data by KEMRI published in August, but yet to be published in peer-reviewed journal, shows that between 34 to 41% of individuals are actually already infected.
Data za KEMRI zilizochapishwa mwezi Agosti, lakini bado kutokea katika majarida ya utafiti, zinaonyesha kwamba asilimia 34 hadi 41 ya watu tayari wameathiriwa.
So perhaps by now, more than 50% of people
Kwa hiyo labda kwa sasa asilimia zaidi ya 50 wameambukizwa.
Utafiti haujajaribu ikiwa kinga ya mwili inayozalishwa na watu imesababisha kinga yoyote dhidi ya maambukizi ya baadaye. Khadija Riami, VOA, Washington.
Taarifa hiyo ya Hadija Riami kuhusu maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya inatufikisha tamati mwa Duniani Leo. Shukran sana mtazamaji kwa kutazama Duniani Leo. Hadi kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Kenneth Bwire, uwe na usiku mwema.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
On our
Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa,
around the world and in our lives.
Topics that inform, empower, It's time for Our Voices
and change the rules.
with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.